A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an tukiwa bado katika mwendelezo wa Suratul Hijri, na leo insha Allah kwa mujibu wa darsa iliyotangulia tunaanza kwenye aya ya 28 ya sura hii. Allah Azza wa Jalla anasema katika aya ya 28 ya Suratul Hijri, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Wa idh qala rabbuka, nakumbuka pale aliposema Mola wako mlezi, lilmalaika, kuwaambia malaika, inni, hakika mimi. Allah aliwaambia malaika, inni, hakika mimi, khaliqun bashara, ni mwenye kumuumba mwanadamu, kiumbe. Khaliqun bashara, ni mwenye kumuumba kiumbe, yaani nitamuumba kiumbe, min salsalin, anayetokana na udongo wa kufinyanga, min hamain, utokanao na tope, masnun, zilizobadilika. Masnun wanasema mufassirun, manake ambazo zimebadilika ile hali yake kutokana na kukaa muda mrefu na imekuwa ni yenye kutoa harufu. Tumeelezea hili katika darsa iliyopita, kwa sababu katika aya zilizotangulia Allah ameleta mtiririko wa maneno kama haya, ndiyo eh? Walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun, katika aya 26 tukaeleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kutoka kwenye asili ya uumbwaji wetu, ili katika mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia ni ule udhaifu tulionao. Ikiwa tunatokana na tope, udongo au matope ni kitu dhaifu, si ndio jamani? Sasa kuna ujasiri gani wa kiumbe anayetokana na tope tena kuwa na kibri na jeuri ya kuasi kabisa amri za yule aliyemuumba? Ni jambo la ajabu sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa habari kuwa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, peponi haingii yule ambaye kwenye moyo wake kuna chembe ndogo tu kwenye udogo unaojua wewe kuwa ndo udogo wa mwisho kabisa, basi pakiwepo kwenye moyo wake kiwango kidogo kabisa cha chembe ndogo kabisa ya kibri, peponi haingii. Unawezaje wewe kufanya kibri mpaka ukavuka mipaka, ukaacha maelekezo uliopewa na Mola wako, ukajifanyia unavyotaka wewe mwenyewe, ukaona ana nini cha kuniambia mimi Mungu wangu aloniumba, ilhali ulikuwa si kitu chochote, si kitu chenye kutajwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea asili ya kuumbwa kwetu ili tujifahamu, tujitafakari na tuache kiburi, tuache kujikweza, tujidhalilishe, tujidunishe, tunyenyekee na tujitiishe kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha sawaituhu, Allah anawaambia nani? Malaika eh? Fa idha sawaituhu, pale nitakapomuweka sawa, yani nitakapokamilisha umbile lake, uumbwaji wake, wanafakhtu fihi, na nikapuliza ndani yake, miruhi, kutokana na roho yangu, basi faqa'u lahu, angukeni kwake, sajidin, mukiwa ni wenye kusujudu. Allah anawaambia malaika, nikishakamilisha kumuumba huyu kiumbe ambaye ni mwanadamu, basi nyinyi mwangukieni mumsujudie. Katika aya hii Allah aliposema wanafakhtu fihi min ruhi, haina maana kwamba mwanadamu kapulizwa kutokana na roho ya Allah. Hapana, hiyo ni kufru. Sawa, eh? Kusema kwamba Allah ana roho, hiyo ni kufru. Hapa maana yake kuwa Allah ameinasibisha hii roho kwake yeye ili kumpa sharafu mwanadamu, kumtukuza mwanadamu. Kwa hiyo aliposema wanafakhtu fihi min ruhi, na ni faidha sawaituhu, nikishamkamilisha kumuumba, wanafakhtu fihi min ruhi, na nikampulizia roho itokayo kwangu, min ruhi, roho itokayo kwangu. Maana yake nini? Maana yake mimi ndiye ambaye nitamtia hiyo roho, hatotiwa na mwingine. Sawa, eh? Huo utiwaji roho unatokana na mimi, yani mimi ndo nitakayefanya hilo. Allah kazungumza hivi kwa ajili ya kumpa mwanadamu utukufu na heshima, ndio maana kaegemeza roho kwake, asema min ruhi, roho yangu. Basi Allah anasema faqa'u lahu, anawaambia malaika faqa'u lahu sajidin, angukeni kwake huyu mwanadamu nikishamaliza kumuumba. Faqa'u lahu, angukeni, poromokeni kwake, sajidin, mukiwa ni wenye kusujudu. Sasa ulama wanasemaje kuhusu neno hili sajidin? Kwa maana kusujudu, malaika walisujudu kama hivi sijida tunavyojua, au waliinama tu? Baadhi ya ulama wanasema hapa kusujudu ilikuwa ni kuinama tu, haina maana ya kusujudu kama hivi tunavyofahamu. Lakini hii ni kauli nyepesi. Kauli yenye nguvu ni kwamba walisujudu hasa malaika, sijida hiyo ambayo tunaifahamu sisi. Sijui tumefahamiana? Kwa hiyo wapo wanaosema katika hii sijida, lakini hii sijida ya uhakika kwamba hakusujudiwa Adam, bali Adam alikuwa ni kama qibla. Kwa hiyo walisujudu kumuelekea Adam, lakini aliyesujudiwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna ulama wanaosema kusujudu hapa manake ni kuinama tu, walitakiwa malaika wainame tu kwa heshima kidogo, sio kusujudu kwa kuporomoka chini kama hivyo sijida tunavyoifahamu. Lakini wapo wanaosema ni sijida hasa hii yenyewe, lakini Adam alikuwa ni kama qibla tu, aliyesujudiwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwenye kupatia zaidi ni kwamba walisujudu wakimsujudia Adam, bali si sijida ya kumwabudia, ni sijida ya maamkizi na heshima, kwa sababu kusujudu kuko kwa namna mbili. Kuna kusujudu kwa kuamkia mtu na kumpa heshima, na kuna kusujudu kwa kuabudia. Kusujudu kwa kuabudia hasujudiwi isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kusujudu kwa heshima na maamkizi ndiko huku kulikofanya na malaika walipoamriwa wamsujudie Adam. Na hii haiwi shirki, bali ni haramu kwa sasa, Imeharamishwa mwanadamu kumsujudia kiumbe yeyote. Ikiwa utamsujudia kiumbe yoyote yule kwa heshima, utakuwa umefanya kitendo haramu. Ikiwa utamsujudia kiumbe yoyote kwa kumwabudia, utakuwa umefanya shirki. Sawa? Tumefahamiana jamani? Muadh ibn Jabal, sahaba mkubwa huyo radhiallahu anhu, alipotoka Sham alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika kwa Mtume akasujudu kumsujudia Mtume. Mtume akamuuliza, unafanya nini Muadh? Mbona unanisujudia? Muadh akasema, huko Sham nimewaona watu wanawasujudia kwa maamkizi na heshima wakubwa wao, na mimi ndo nimefanya hilo. Mtume akamwambia, hapana, hapana, haitakikani kumsujudia yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo hata hii ya maamkizi haitakikani. Mtume akamwambia, lau ingelikuwa kuna ruhusa ya mtu kumsujudia mtu, basi ningelimwamrisha mke kumsujudia mumewe kwa heshima, lakini hakuna hata ruhusa hiyo. Sasa hapa Muadh alipomsujudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maamkizi ya heshima, alifanya kitendo ambacho ni haramu. Sawa, Mtume akamfahamisha pale kile kitendo ni kitendo cha haramu, lakini maskini ndo alikuwa hajui. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfahamisha. Kwa hiyo ikiwa utamsalimia mtu kwa kumsujudia kwa nia ya kwamba namsalimia, itakuwa umefanya kitendo ambacho ni haramu. Lakini ukimsujudia mtu kwa nia ya kumuomba, kumwabudia, kumnyenyekea, sawa, kwa maana unapeleka maombi yako kwake, unamwabudia, unaamini kwamba atakupa msaada na nguvu fulani ya kukuingiza baraka na vitu kama hivyo, utakuwa umefanya shirki. Kwa hiyo malaika kumsujudia Adam walimsujudia maamkizi ya heshima, na hapa ilikuwa si haramu, bali tena baada ya hapo pakaharamishwa. Sawa jamani? Naam. Alipoamrisha Allah malaika kumsujudia Adam, fasajada almalaika, wakasujudu malaika kulluhum, wote, ajmaun, kwa pamoja. Allah kasisitiza hapa kwa sababu hii kulluhum manake wote, si ndio? Lakini akaongeza na ajmaun, kwa pamoja, kuonyesha msisitizo, hakuna aliyeasi katika malaika, wote kwa pamoja. Ndio maana wapo mufassiruna wanaosema manake walisujudu kwa ule kwa mpigo, manake wote kwa pamoja sambamba, hakuna aliyerudi nyuma wala kusita sita. Walipopewa tu amri, haya sasa nimeshamaliza kumuumba, msujudieni, wakamsujudia hapo hapo malaika wote. Kwa hiyo hapo kuna taakidan, fihi taakidan, kuna yani kutiliwa msisitizo mara mbili. Kuna fasajada almalaikatu kulluhum, wote msisitizo, halafu pamoja, hakuna aliye sita sita, ila isipokuwa kuna bwana mkubwa huyo, yeye hakutaka, Iblis, illa Iblis, isipokuwa Iblis. Iblisi huyu wanasema baadhi ya ulama ndio baba Abul Jin, ndio baba wa kijini, baba wa majini, kama vile ilivyo Adam ni baba wa wanadamu, sawa. Na huyo Iblis jina lake hasa awali lilikuwa ni Azazil, kama alivyoeleza al-Imamu al-Baihaqi katika kitabu chake Shu'abul Iman, kadhalika Ibn Hajar katika Fathul Bari, wanaeleza kwamba asli jina lake lilikuwa ni Azazil, lakini alipoasi tu basi akawa ndo Iblis. Na Iblis maana yake nini? Ni aliyais, ni mwenye kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenye kujuta na mwenye kupatwa na huzuni, ndio maana ya Iblis. Lakini huyu hakuwa katika malaika, yani huyu si malaika, huyu ni jini, si malaika. Kwa sababu ukisoma katika Suratul Kahfi Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Malaika tuliwaambia sujuduni, isipokuwa Iblis alikuwa ni katika majini, yeye akaasi amri ya Mola wake. Kwa hiyo huyu alikuwa ni katika majini, lakini awali alikuwa pamoja na malaika, anamfanya ibada mkubwa. Lakini tu alipoambiwa msujudie Adam, bas yeye aba illa Iblisa, isipokuwa Iblis aba, alikataa, yani imtanaa, alijizuia yeye. Aba an yakuna ma'a sajidin, yani imtanaa min an yakuna ma'a sajidin, alikataa kuwa yeye an yakuna ma'a sajidin, kuwa miongoni mwa waliosujudu, alikataa katu katu.
Iblisi anajeuri eh? Yani kaamrishwa na Mola wake na kakataa. Ndio maana wanasema ulama, dhambi ya kwanza kuasiwa Allah subhanahu wa ta'ala ni hasad. Hasad kwa maana huyu Iblis alipoona kule kuheshimishwa kwa Adam na kuumbwa kwake, yani alipoanza tu kupata habari ya kuumbwa kiumbe hiki, yeye tayari ile hasad vipi ikamjia tena, ile kupewa heshima mpaka asujudi. Hasad ikaona wivu, chuki, maana sio ule wivu wa halali, yani kutamani na wewe kuwa kama yeye basi. Yeye ana ile chuki, hasad. Tunajua hasad, maana kuna kuhusudu kwema na kuhusudu kubaya, ndio eh? Kuhusudu kwema ni kule kutamani na wewe kuwa kama mtu fulani ukashindana naye katika kheri. Fulani hapitwi na swala ya duha, fulani hapitwi na darsa, fulani hapitwi na swala ya usiku, na mimi namuiga yeye, niwe kama yeye, natamani niwe kama yeye. Unamhusudi, yani unamuadmire. Lakini kuna ile hasadi ya chuki, roho mbaya, unataka kwamba aondokewe na neema alionayo. Sasa hii ndo alikuwa nayo Iblis, ndiyo dhambi ya kwanza, hasad. Hasad ikaja ikazalisha nini? Kibri. Hasad ikazalisha kibri. Na ardhini, dhambi ya kwanza kuasiwa Allah subhanahu wa ta'ala pia ni hasad. Na hasad yenyewe ni Qabil alipomuonea hasad nani? Habil, akamuua ndugu yake. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu faasbaha min alkhasirin. Nafsi ikamzaini muue, akamuua, kisha akawa ni miongoni mwa waliokula hasara. Hasad, dhambi mbaya kabisa. Hasad inaweza ikakupeleka ukaua. Hasad inaweza ikakupeleka ukawa na kibri. Hasad inaweza kukupeleka ukafanya mambo ya ajabu ajabu kwa hasad tu. Ukaambiwa, he, unasemaje kuhusu mtu fulani, ukatoa maneno machafu ya kibri, au ukafanya mbinu kumuondosha kwa sababu ya hasad. Ni dhambi mbaya sana. Qala, Allah akasema, ya Iblisu, ewe Iblis, malaka, una nini wewe? Yani ma manaka, kwani una nini? Kipi kilichojiri? Malaka alla takuna ma'a sajidin, una nini wewe usiwe miongoni mwa wenye kusujudu? Sawa eh? Ya Iblisu, ewe Iblis, malaka, una nini wewe? Alla takuna ma'a sajidin, usiwe miongoni mwa wenye kusujudu. Kwa nini usiwe miongoni mwa wenye kusujudu? Kwa nini usisujudu? Mtu anaweza kujiuliza hapa, Iblisi mbona kama alipewa nafasi kubwa baada ya kuwa ameshaasi? Kwa nini tena aliendelea kupewa nafasi ya kuzungumza direct na Allah subhanahu wa ta'ala? Unajua, kuzungumza na Allah moja kwa moja bila ya wasita, yani hakuna malaika aliyetumwa kuletea, kama vile mathalan Jibril alivyokuwa analeta wahi kwa mitume na manabii eh? Si ndio jamani? Yani wewe ukawa unazungumza na Allah moja kwa moja, hii ni nafasi kubwa, ni nafasi ya heshima, na mitume wachache ndo walopata nafasi hii, kama vile Nabiullahi Musa, wakallama Allahu Musa taklima. Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee, nafasi adhim. Sasa mtu anaweza kujiuliza, mbona alipewa nafasi hii Iblis tena baada ya kuwa ameshaasi bado anazungumza na Allah moja kwa moja? Hii mbona kama ni nafasi tukufu mno? Jawabu wanasema ulama, Kuzungumza na Allah direct, moja kwa moja, kwa njia ya idhlali, kwa njia ya kukemewa, kwa njia ya kulaaniwa, kama tutakavyoona aya za mbele. Iblisi atalaaniwa, sawa eh? Alilaaniwa Iblisi, alikemewa, alifukuzwa. Sasa kuzungumza na Allah, hata kama unazungumza naye moja kwa moja, lakini kwa njia ya kulaaniwa, kufukuzwa, haionyeshi heshima. Na ikiwa unazungumza na Allah moja kwa moja kwa njia ya kupewa bishara, kwa njia ya maneno mazuri, wewe ndio umepewa heshima, si ndio jamani? Kwani subiri, tutoe mfano mdogo tu, si kwamba tunalinganisha baina ya Allah na viumbe, la, tunatoa mfano ili tufahamiane tu, sawa eh? Mfano, kuna mtu kapewa nafasi ya kukutana na rais, lakini anakutana na rais hali ametenda kosa kubwa la kumkashifu au kumtukana rais. Rais akasema, huyu kwanza nikutane naye mimi mwenyewe, nikutane naye, nataka nionane naye uso kwa uso, amezidi sasa, amepindukia mipaka. Halafu ukakutana na rais akazungumza na wewe maneno makali, mazito, magumu. Hapa umepata heshima, umedhalilika? Umedhalilika hata kama umekutana na rais. Naam, umekutana na kiongozi ambaye wengi wanatamani kukutana naye, au mfano wa rais, jamani, rais au mfano wa rais, mtu mwingine yoyote mwenye heshima. Bali kuna wenye heshima zaidi ya marais, wapo wanachuoni wakubwa mathalan. Lakini ukikutana naye katika njia ambayo ya kukusema vibaya wewe na ya kukulaumu, hapa huambiwi kwamba wewe umepata bahati kubwa, umepata heshima kubwa, huambiwi hivyo. Itakuwa afadhali yule aliyeletewa ujumbe tu na mtu mkubwa mathalan rais au mfano wake, kaletewa ujumbe tu kupitia njia za watumishi, lakini ujumbe ule ukawa bishara, lugha nzuri, huyu tutasema kapata heshima zaidi, ingawa kati amepita mjumbe, si ndio? Kwa hiyo haiwi kuzungumza na Iblis baada ya kuasi kwake kuzungumza moja kwa moja na Allah tukasema kwamba ni kutukuzwa, haiwi hivyo. Naam. Sasa Allah akamuuliza Iblis, Allah akamuuliza Iblis, qala ya Iblis, ewe Iblis, ma laka, una nini wewe, alla takuna maa sajidin, usiwe miongoni mwa wenye kusujudu, mbona na wewe huja sujudu? Qala, akasema Iblis, lam akun liasjuda, lam akun liasjuda. Sikiliza anavyojibu Iblis. Lam akun liasjuda, haiwi mimi kusujudia, yani kwangu mimi ni jambo ambalo halielekei, yani la yambaghi li an asjuda, ni jambo ambalo halilingani kwa hadhi yangu mimi. Yeye kaumbwa kutokana na moto, Adam kaumbwa kwa udongo, haielekei mimi kumsujudia huyu. Lam akul li asjuda, haiwi kwangu mimi, haiwi mimi kumsujudia libasharin, kusujudia kiumbe, khalaqtahu, kiumbe ambaye umemuumba, min salsalin, kutokana na udongo wa kufinyanga, min hamain, unaotokana na tope, masnun, zilizobadilika zinazotoa harufu. Hii kwangu mimi haiendani na mimi. Kiumbe akiwa na tabia hii ni mwanzo wa kufeli kwake, akiwa na mwenendo huo kwamba kwa hadhi yangu, kila wakati kwa hadhi yangu, kwa hadhi yangu, hili anatakiwa mtu aliondoshe. Kwa hadhi yangu sio kwenda pale, kwa hadhi yangu mimi sio kufanyiwa hiki, kwa hadhi yangu sio kuvaa hiki, kwa hadhi yangu sio kupanda hiki, kwa hadhi yangu. Akiweka sana mbele hii kwa hadhi yangu, kwa nafasi yangu, itampeleka pabaya sana, motoni, kwa sababu ndani yake ataingia kibri, ria Na ujbu, kujiona, kujikweza, ambazo hizo ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kiumbe hatakiwi ajikweze na kujiinua. Tumefahamiana? Asikubali kiumbe kushushiwa heshima yake, kudhalilishwa, aitetee heshima yake, sawa eh? Lakini asijikweze, aitetee ile heshima yake kwamba jamani, tuheshimiane. Asikubali kudhalilishwa, lakini asijikweze. Basi Iblis kamjibu bila ya haya, bila ya wasiwasi wote, kamjibu Allah hivi, siwezi kusujudu. Watu tunadhania kwamba Iblis kiburi chake hakijafikiwa. Jamani, kiburi cha Iblis kimeshafikiwa na wanadamu. Uongo au kweli? Iblis kampinga Allah, lakini anaamini Iblis kwamba Allah ndo muumbaji, ndiye anayestahiki kuabudiwa. Jamani, tuko pamoja? Ninachokisema tunafahamiana vizuri. Iblis na ukorofi wake wote huwa aliofanya, lakini wapo wanadamu tu ambao wameshafikia kiwango hiki, bali wanachozidiwa na Iblis ni kimoja tu. Iblis yeye anafanya kazi ya kupotosha watu na ataendelea kuifanya hiyo mpaka mwisho wa dunia. Hili tu ndo mtu ambalo litamfanya apitwe max na Iblis. Lakini hiki kitendo cha kukataa amri ya Allah wazi wazi, hiki wanadamu wanafanya. Allah, wanadamu wanamkataa mpaka wewe Allah mwenyewe. Mbali na amri zake wanakataa amri, wanamkataa na yeye, na wewe pia hatukutambui. Si ndio jamani? Iblis hajamkataa Allah, Iblis hajamkataa. Tena tutaona hapa mbele anaomba katika aya zinazofuata huko inshallah tutazisoma, atapeleka ombi hasa, atajua kwamba ombi langu haliwezi kufanya kazi, yani ninalolitaka haliwezi kutekelezeka mpaka nimuombe huyu Mola wangu. Anajua kwamba ni Mola wake, lakini kaasi ile amri. Sasa hapa kwenye ardhi kuna wanadamu ambao wanasema mimi simfuati, na wanajua umeshawafikia Uislamu, imeshawafikia haki, wameshaitambua kwa kibri. Kibri tu anasema bwana, sikilizeni, Mungu hakuna. Wapo Waislamu kabisa waliortadi, anasema mtu Mungu hakuna bwana, na mimi siabudi, sifanyi chochote. Huyu na Iblisi kuna tofauti gani jamani? Iblisi kakataa kumsujudia nani? Adam. Huyu anakataa kumsujudia Mola wake, kufuata kila kitu alichokisema Mola wake, anamkataa mpaka Mola wake. Atakachoshindwa na Iblisi ni huku kuwalaghai watu. Iblisi anawalaghai watu na ataendelea mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo kuna watu wanajifananisha na Iblisi. Sujudu si sujudu, sujudu msujudie Mola wako, si sujudu, hasujudu toke anazaliwa mpaka anakufa, hasujudu. Allah subhanahu wa ta'ala alipoona Iblis ameshafikia kiwango hiki, qala, akasema Allah, fakhruj minha, basi toka. Fakhruj minha, toka humo peponi. Waqila minas samawati, na kuna kauli nyingine ya ulama wanasema mbinguni huko ndiko alikofukuzwa, bali kauli yenye nguvu zaidi ni peponi, peponi hasa. Qala, akasema Allah, fakhruj minha, toka kutoka humo peponi. Fa innaka, hakika wewe, rajim, ni matrud. Rajim manake matrud, umefukuzwa. Rajim imekuja kwa fa'il kwa maana ya maf'ulu, sio kwa maana ya fa'il, kwa sababu wizani wa fa'il unaweza ukaja kwa maana ya fa'il na unaweza ukaja kwa maana ya maf'ul, mtenda au mtendewa.
Sawa. Kwa hiyo hapa rajim maana yake ni fa'il kwa maana ya maf'ul, matrud ndo maana ya rajim, yani almatrudu min rahmatillah. Toka, hakika wewe ni rajim uliyefukuzwa kwenye rehma za Allah, akafukuzwa. Wa inna, tena Allah anamuongezea anasema wa inna, na hakika alaika la'nata, juu yako iko laana ila yaumi dini, mpaka siku ya malipo. Din manake aljaza, siku ya malipo ambayo ni siku ya Kiyama. Juu yako kuna laana, kwa maana nimeshakulaani. Nini maana laana? Laana manake ni mtu kuwekwa mbali na huruma, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Tukisema laanahu Allahu manake aqsahu wa abadahu min rahmatihi, manake kamweka mbali, kamtenga kutokana na rehma zake, hamhurumii, hamwingizi katika rehma zake. Ndo maana ya laana. Na kwa hivyo hata ikija hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano ikija sigha inayoelezea kwamba Mtume amelaani, inakuwa kwa maana ile ile, kwa maana Mtume amemuomba Allah huyo mtu huyo atolewe kwenye rahma. Sijui tunafahamiana?